Yo, yo, this is Ruby Trending na mimi ni Alfaifa the Informer. Karibu ni ku-update and this is Mr. Updater. Kama kawaida yetu, sisi kazi yetu ni kukupa habari mpya na zinazofurahisha, zinazotia huzuni na kila kitu. Na leo hii tuna habari kuhusiana na masuala ya michezo, masuala ya mipira, gusa kule, gusa huku, udunde pale, udunde huku. Yeah. Kama unavyojua Tanzania ni nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili kwenye robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mataifa mengine yote ambayo yamebahatika kuingiza timu yameingiza timu moja moja, ambayo ikiwepo Al Hilal, Mamelodi Sundowns ya South Africa na timu nyingine nyingine ambazo zimebahatika kuingia robo fainali. Lakini tunaona amsha zilizobaki zilizokuwa Tanzania, kila msemaji akiita press conference anaamini katika kushinda. Though Watanzania wengi tunaamini timu zetu zinaweza zikashinda na tunaziombea. Yes. Lakini habari mpya zaidi ni hii ya Al Hilal kuwasili airport ya Dar es Salaam na kuingia na viazi, yani wameingia na viazi fulani hivi mviringo vingi. Yes, na mapipa nini. Yani of course wameshangaza watu wengi kwa sababu viazi vinapatikana Tanzania. Kwa nini wameshindwa kuja tu na mtaji ambao wangenunulia viazi kuliko kulipia mzigo kama ule nauli na kuja huko? Au je, wanalima wenyewe wameubeba ndio maana wamebeba, au hawaamini wa Tanzania? Na hii ni maswali ambayo wanajiuliza wanazengo, kama unavyoona kwenye Instagram huko kwenye posti ambazo zimetapakaa kuonyesha Al Ahly na mizigo yao ya viazi. Watu wamekuwa wakidoubt sana, kwa nini wengine na viazi nchini ambavyo viazi vinapatikana? It means wao wameona mbona kama vita hivi, yani kwamba hawaamini, wanahisi watawekewa vitu vya ajabu. No, I'm joking. Ila niwekee comment yako ya juu ya ile, unafikiriaje juu ya Al Hilal alikuja na mizigo mingi kiasi kile na kudhihirisha kwamba sasa na sisi tumekuja na chakula chetu. Of course tunajua kama Al Ahly ni Waarabu, ni Waislamu ambao wana saizi wapo kwenye mfungo, na kama sisi wengine ambao tupo kwenye mfungo wa Waislamu wenzao, ina maana vile ni kwa ajili ya iftari. Lakini hiyo sio tatizo. Tatizo kwa nini waje na viazi wabebe? Of course tutatafuta mwanahabari wao tupige naye story mbili tatu, lakini katika hali ya story na utani wa hapa na pale, ili tujue nini sababu na watu waambie kitu gani ambacho waliamini kinaweza kikawa vikwazo, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani na ni nchi ambayo isingeweza kufanya kitu chochote ambacho huenda wanazengo wanahisi Al Hilal Al Ahly wamewaza. Yo, this is a Ruby Trending TV. You're welcome to watch more. Subscribe, niachie comment, like hapo. Yes, na usisahau kunielekeza kama kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuongeza Ruby Trending, kuboresha na vipi vya kupunguza. Karibuni sana.